Napenda nikuulize, katika hii toa ya wazazi kuna aina ngapi ambayo ya kuweza kumtii wazazi?
Naam, Sheikh Haji, nafikiri katika toa ya wazazi imegawanyika katika makundi mawili. Kuna toa ya kuwatii wazazi wakiwa bado wako hai, na hii inakuja pale ambapo unawatii wao wenyewe katika maamrisho yao, unakuwa mnyenyekevu kwao na unatekeleza maamrisho yale ambayo wamekuamrisha katika mambo ya kheri, kwa sababu kuna wazazi wengine kidogo wanakwenda kinyume na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa mfano wengine utakuta wapo katika wamebezi zaidi katika mambo ya ushirikina. Wengine bahati mbaya fanau billahi min dhalika wanakuwa ni walevi.
Amen.
Kwa hiyo mzazi atakapokuamrisha kwamba kanichukulia pombe, kanunulia pombe dukani, hapana, inabidi umlinganie, inabidi umlinganie. Na ikiwa kama kuna labda kama ni baba au mama amesimama katika upande wa shirki, hapa pia inabidi umlinganie, mzee wangu, hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki, kwa sababu mtu ukifa na shirki basi utakuwa usamehewi tena. Kwa hiyo jing'oe katika hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yako kwa upole kabisa, unazungumza naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuna ile kuwatendea wema katika kuwahudumia, kuna kuwatendea wema katika kuwalipia madeni yao, kuna kuwatendea wema katika mazungumzo pia, unaongea nao maneno mazuri pia.
Naam.
Unajua mtu unaweza kukaa na mzazi ukawa na kama vile mnacheza kama watoto, ile unajenga mahaba baina yako wewe na mzazi.
Naam. Na mzazi. Naam.
Kwa hiyo na vitu kama hivyo, lakini pia kuwapa matumizi, unawapa matumizi. Kwa mfano kama ndo wako nyumbani kwako au hata kama sio nyumbani kwako. Kumbuka hadithi ya wale watu watatu ambao waliingia pangoni.
Naam.
Mmoja wapo katika wale watatu aliweka mchango wake baada ya kuelezea, baada ya kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nilikuwa na mambo kadha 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 kadha, akitaja kwamba alikuwa na watoto wake na familia, na alikuwa anafuga pia.
Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo anapokwenda kufuga, lakini akirudi huwa anakamua maziwa, afu anakwenda kusimama mlangoni kwa wazazi wake pale chumba ambacho wanalala wazazi wake, na anahakikisha kwamba ni kwamba lazima kwanza wapate maziwa wale, alafu kisha analeta kwa familia yake.
Naam. Watoto. Naam.
Lakini siku hiyo akakuta aliporudi akagundua kwamba kuna kitu anatakiwa akifate kule, akaenda kule porini. Aliporudi akakuta wazazi wamelala.
Amesha. Naam.
Kwa hiyo akasimama na kile kikombe, watoto wanapiga kelele wanalia huko, lakini yeye akasimama mpaka walipokuja kuamka wale alfajiri, ndo anawapelekea wakanywa, kisha akawapelekea watoto. Akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikuyafanya yote yale isipokuwa nimefanya kwa ajili ya kuwatia wazazi wangu na kwa ajili ya kutaka radhi zako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hiyo ndio katika twaa ya wazazi wakati wako hai, na kuwalipia madeni pia, lakini pia kuwa na uhusiano na ndugu zao, yani ndugu ndugu wa baba na ndugu wa mama, wale wote wale yani ushirikiane nao, uwe nao karibu, kwa sababu unajenga yani unafuata mkondo ule ambao wazazi wako wana.
Naam. Za wazazi wametokea.
Naam. Lakini pia marafiki wa hawa watu, marafiki wa baba na marafiki wa mama ambao walikuwa wanaendana katika mambo ya kiibada, basi nao inabidi ushikamane nao.
Naam. Naam. Katika wema ambao natakiwa nimfanyie mzazi wangu akiwa tayari ameshaenda mbele ya haki, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu wema gani ambao nahitajika nimfanyie?
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba idha mata ibn adama inqata amaluhu kull, mwanadamu yeyote anapokufa matendo yake yote yanakuwa yameishia hapo. Matendo ya mtu hapo inakuwa yote yameishia hapo, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu akamtaja na waladun salihun, na mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua mzazi wake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mtoto atapaswa kuvifanya ikiwa ni taa kwa mzazi, pamoja na kumwombea dua sana,
Naam. Basi tutaweza kurejea na katika kutaka uchambuzi zaidi wema gani ambao nafasi ya kumfanyia baada ya mapumziko.
inshallah.
Wa Ta'ala, tulibakia hapa, nataka nifahamu ili nijitahidi kumfanyia mema mzazi wangu.
Kwa hiyo tumesema kwamba ni kuwafanyia istighfari, kuwaombea sana, kwa sababu unajua pale hawana uwezo wa kumove kutoka sehemu hii kwenda sehemu hii. Pale ni kwamba wao wanahitaji msaada kutoka kwetu, na msaada mkubwa ni kuwafanyia matendo mema, kufanya matendo mema kwa ajili yao. Kwa mfano kutoa sadaka, kuwalipia madeni yao. Kwa mfano kama mtu aliahidi kufanya jambo la kheri, lakini ikawa kwa bahati mbaya hakulitekeleza, basi inabidi wewe ulisimamie.
Naam.
Labda mtu aliweka ahadi kwamba nitajenga madrasa. Kwa hiyo wewe kama una uwezo huo, basi inabidi usimamie swala kama lile pale. Lakini pia kuna kumlipia, nafikiri kama ni saumu, Kwa sababu mtu mmoja alienda kwa Mtume, yuko mama mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba mama yangu aliweka ahadi kwamba, yani alikuwa anasafiri, mama yake mzazi alikuwa anasafiri.
Sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo kwenye chombo kile ambacho alikuwa amepanda kukawa kuna mawimbi makubwa, akaweka nadhiri yule mama kwamba iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atanivusha salama, basi nitafunga mwezi mmoja. Lakini bahati mbaya hakutekeleza. Kwa hiyo yule mama akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kuchukua fatwa kwamba je, nifanyeje?
sallallahu alayhi wasallam.
Akamwambia, unaonaje kama huyu mama angekuwa na deni ungemlipia? Akasema ndio, ningemlipia. Akamwambia basi deni la Allah subhanahu wa ta'ala lina haki zaidi ya kulipwa kuliko deni la kiumbe. Kwa hiyo kuwalipia madeni ni katika mambo mema pia.